Mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Arusha, naomba nitangulize shukrani za kipekee kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Daktari Samia Suluhu Hassani na serikali anayoiongoza kwa maono na kuwekeza nguvu kubwa kwenye tasnia ya utalii hapa nchini na kuitangaza Tanzania duniani kupitia filamu ya Royal Tour ambayo imechochea kwa kiasi kikubwa kulitangaza taifa la Tanzania kwenye ulimwengu wa utalii na kupelekea ongezeko kubwa la watalii maeneo, watalii maarufu kwa maarufu kufikia hapa nchini kushuhudia vivutio na hazina kubwa ambayo Mungu aliyotujalia taifa la Tanzania, ikiwepo mlima Kilimanjaro ambao ni mrefu kuliko yote barani Afrika, visiwa vya Zanzibar, Bagamoyo, mbuga za Serengeti, Ngorongoro, Manyara, Mikumi na pia tunu pekee ya amani ya taifa letu inayotokana na watu wenye umoja, mshikamano, ukarimu na upendo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jeshi la Polisi Tanzania hatuko nyuma kuhakikisha malengo mazuri ya serikali yanatimia, kwani sisi ni miongoni mwa wadau muhimu wa utalii hapa nchini na pia ni taasisi yenye jukumu kubwa la kulinda usalama wa raia na mali zao, ikiwemo usalama wa watalii wote wanaotembelea vivutio vya nchi yetu. Kutokana na umuhimu huo ambao ni mkubwa sana, sisi kama taasisi tuliona ni vyema kushirikiana na wanataaluma wabobevu kwenye tasnia ya utalii ambao ni Chuo cha Taifa cha Utalii kwa kuwekeza kwenye maboresho ya mifumo ya mafunzo na utoaji huduma bora kwa askari wa jeshi la polisi nchini ambao kwa kiasi kikubwa wamekuwa ndio msaada wa kwanza kwa watalii na wageni wote wanaofika hapa nchini kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Ndugu wanataaluma na wadau wa utalii nchini, malengo makubwa ya mashirikiano haya ni kuwajenga askari kifikra na kitaaluma, professionalism, ili kupata ufahamu wa kina kuhusu dhana ya utalii, faida ya utalii kiuchumi na kuimarisha mifumo rafiki ya huduma bora kwa watalii kwa lengo la kuchochea kasi ya jitihada ya serikali ya awamu ya sita kufikisha lengo la idadi ya watalii milioni 5 na mapato ya dola za Marekani bilioni 6 ifikapo mwaka 2025. Na hii inawezekana tu endapo nchi yetu itaendelea kuwa salama na yenye amani, na pia jeshi la polisi kujenga uaminifu na kutoa huduma bora za kiusalama pindi watalii wanapohitaji msaada wa karibu na wa haraka. Ndugu wanataaluma na wadau wa utalii mliopo, taarifa nilizonazo kutoka kwenye ripoti ya Baraza la Utalii na Masuala ya Safari Duniani, World Travel and Tourism Council, ya mwezi Mei 2022 imeainisha kuwa Tanzania ni nchi ya kwanza Afrika yenye vivutio vya asili na ni miongoni mwa nchi 10 bora duniani kwa uhimilivu wa maeneo yake kupokea watalii, yani sustainability. Matokeo haya yana maana kubwa sana, ikiwemo haki ya usalama na mazingira rafiki kwa watalii wanapofika hapa nchini, na hatuna budi kuongeza jitihada kuhakikisha malengo ya serikali ya kuboresha sekta ya utalii yanafikiwa kwa nguvu zetu zote, akili zetu zote, ili kukuza uchumi wa taifa letu. Na ni kutokana na umuhimu wa sekta hii na ongezeko la watalii, jeshi la polisi limeazimia kutanua wigo wa huduma kwa kuhakikisha tunajenga vituo vya polisi vya utalii kwenye maeneo yote yenye vivutio vya utalii kwa kanda, ili kama ilivyo kituo cha mfano cha polisi utalii Arusha. Kanda hizo ni nyanda za juu kusini, kati, Zanzibar, jiji la Dar es Salaam na kanda ya Ziwa. Hivyo ni imani yangu kuwa mashirikiano haya yatachochea na kusaidia maboresho ya dawati la utalii la Jeshi la Polisi kwa kushirikiana kwenye mafunzo na kuweka misingi imara ya utendaji kazi, ikiwemo kuratibu shughuli zote za huduma kwa watalii na wageni mbalimbali wakiwemo wanadiplomasia, ili kuhakikisha madawati ya polisi ya utalii kote nchini yanafanya kazi na kutoa huduma bora na haraka katika sura ya kimataifa ili kuendana na mabadiliko ya teknolojia, usasa na weledi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jeshi la Polisi tunaamini mashirikiano tutakayoingia yataleta tija na kubadilisha fikra na mtazamo, yani mindset and attitude change, za maafisa, wakaguzi na askari wa vituo vya polisi utalii, chumba cha mashtaka, viwanja vya ndege na mipakani, askari walioko mafunzoni katika vyuo vya polisi, askari wa upelelezi pamoja na kikosi cha usalama barabarani, ambao ndio walengwa watakaofaidika kwa kiasi kikubwa kupata elimu ya masuala ya utalii na diplomasia kupitia Chuo cha Taifa cha Utalii. Pia naamini matokeo ya mafunzo yataimarisha huduma bora kwa watalii wa ndani na nje. Hivyo sina budi kama mkuu wa Jeshi la Polisi nchini kutoa maelekezo kwa watendaji walio chini yangu kuanza utekelezaji wa mashirikiano haya mara moja na kuhakikisha masomo yanaanza kutolewa kwa askari wa Jeshi la Polisi mara tu baada ya kusainiwa kwa hati ya mashirikiano. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimalizie kwa kukushukuru sana wewe binafsi kwa kutukaribisha na kutukarimu vyema tangu tumefika hapa mkoani Arusha, mkoa ambao ni miongoni mwa mikoa mikubwa nchini yenye vivutio vingi vya utalii. Na pia nikushukuru kwa kuwa shuhuda wa tukio hili muhimu la kuingia mashirikiano kati ya Jeshi la Polisi Tanzania na Chuo cha Utalii leo tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2023. Asante sana Mheshimiwa Mkuu.